Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 54. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mara baada ya kuwemo ndani ya gari na baadaye kulala, nilishtuka kwamba niko kwenye chumba kilichokuwa na mashuka meupe na binti alikuwepo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 54. Oh, umeamka. Binti alizungumza akiwa anaacha kuimba baada ya kuyatupia macho yake upande ambao nilikuwepo mimi. Alikuwa amevaa gauni ya kulalia. Hata nilipokuwa nimeangaza macho katika mwili wangu pia nililiona shuka lililokuwa limefunika kuanzia kiunoni kushuka chini, na baada ya kulifunua hakika nilikuwa mtupu kabisa, sikuwa na nguo yoyote ile. Nilizungumza nikiwa nimegandisha macho yangu kwenye shuka ile niliyokuwa nimeifunua kutazama ndani. We binti, nguo zangu ziko wapi? Jamani, mbona una kelele we kaka? Sasa hivi ni usiku ujue. Binti alizungumza kwa sauti aliyokuwa ameitolea puani. Nikanyanyuka na kisha kumtazama. Alitabasamu. Alikuwa anatazama kwa jicho lililokuwa limelegea kabisa. Huyo binti atakuwa anataka nini? Nikasahau kabisa lile ambalo nilikuwa nimeuliza, na baadaye hisia kali za kingono zikautawala mwili wangu. Binti alilitambua hilo, akazidi kunidondoshia tabasamu lililokuwa limeufanya mwili wangu kuwa mtumwa juu yake. Felix, nakupenda sana. Ghafla sauti ya Anita iliyokuwa ikitoka na miruzi ya kuzivuta kamasi ndani ya pua ikasikika katika masikio yangu. Nilishtuka. Ni kama sauti ile ilitoka katika pumbazo lililokuwa limepita katika akili yangu ghafla. Nini? Nimefikaje hapa? Nilikuwa kwenye gari. We binti ndo umenileta hapa? Nilizungumza kwa maki nikiwa nanyanyuka pale kitandani. Binti akaukamata mkono wangu kwa nguvu. Nikamtazama kwa hasira nikiwa naikunja ngumi mkononi kujiandaa kurusha kwa lengo la kutoa kwenye mwili wake. Wakati nikiwa nimeamua kumpiga, nikakumbuka wema wake, nikajikuta nikipoa. Felix. Nikayatoa macho nikiwa namtazama usoni mara baada ya kusikia jina langu likitajwa kutokea kinywani mwake. Mapigo ya moyo yakaanza kunienda kwa kasi. Hisia na fikra kwamba binti yule alikuwa ni Zena zikaanza kuzagaa ndani uvunguni kabisa mwa moyo wangu. Jasho la hofu likaanza kuchuruzika kutapaka katika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nilikuwa na uoga sana. Nilikuwa na uoga sana, wala hisia zangu hazikuwa mbali. Punde sura ya binti yule nilikuwa simfahamu kabisa ikabadilika na kuwa sura ya Zena. Alikuwa ni Zena Kuresh. Nikashtuka sana na kujirudisha nyuma, lakini sikuweza. Mkono wangu tayari ulikuwa mikononi mwa Zena. Felix, akaita tena. Nilimtazama huku nikiwa natweta kwa uoga. Akaniachia. Bado nilikuwa katika wasiwasi mzito sana. Nilikuwa na uoga sana. Tulia basi Felix, akapaza sauti kwa ukali. Nikatulia huku bado nilikuwa naye majojo. Hivi Felix, unafikiri ningekuwa nataka kukudhuru ungefika hata hapa leo ambapo umefika? Nilibaki tu nikiwa katika wasiwasi bila kuwa na uwezo wowote wa kujibu swali lake. Mangapi mabaya umefanya na kuathiri maisha yangu, lakini bado nimekuacha hai. Unafikiri kwamba mimi siwezi kukuua? Eti naweza kukuua Felix, lakini ni upendo wa dhati uliomo ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana Felix. Ile penzi langu kwako ndilo ambalo linanihukumu kwa sasa. Ni jinsi gani ninavyokupenda, nimeamua kujitoa mhanga. Na licha kwamba nimekatazwa na ukoo wangu kwamba nisioane na binadamu, lakini still nakupenda Felix. Nakupenda. Kwa nini kabisa uthamini hisia zangu? Eti tayari machozi yalikuwa ameshaanza kutiririka katika uso wake wakati akiwa anazungumza hayo kwa sauti ile ya kutoka moyoni kabisa. Bado nilikuwa nimebaki nikiwa namtazama kwa uoga Zena. Nilikuwa namuogopa sana. Akanyosha mkono wake mmoja kunielekezea mimi. Nilibaki nikiwa nauangalia tu mkono ule.
Pokea Felix. Nikaupokea mkono ule huku nikiwa na wasiwasi kama wote. Akanivutia karibu na mwili wake, akanibananisha kabisa katika mwili wake. Felix, nakupenda sana. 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 Na kulithibitisha hilo, naomba nikupatie pete. Na pete itakayokulinda dhidi ya ndugu zangu, maana upo kwenye hatari sana muda huu kwa sababu ya upendo wangu, na sitaki kabisa nikupoteze. Nilimtazama Zena aliyekuwa anazungumza maneno hayo huku akiwa ameishika pete iliyokuwa inang'aa sana katika mkono wake. Nilikuwa namtazama. Hii pete mbali ya kukulinda, lakini vile vile itakupa uwezo wa ajabu sana. Ni pete niliyopewa kama zawadi baada ya kupata bale yangu ya kwanza. Ilikuwa ni kinga yangu mara baada ya majini wenzake kumwekea wivu kwa ujio wangu. Ni historia ndefu sana, lakini itakusaidia Felix. Mzee alizungumza huku akiwa ananitazama usoni kwa sura iliyojaa upendo. Kama kweli mapenzi haya na mwenyewe. Kipi sasa kilichofanya huyu binti anipende mimi? Hilo ndilo lilikuwa ni swali lililokuwa limepita katika ubongo wangu kabla Zena ya kujibu kwa sauti. Nilikuwa nimewaza tu, lakini mawazo yangu Zena aliweza kuyasikia. Akanijibu kwa sauti. Ni sauti yako Felix. Sauti yako ndio iliyonifanya nikupende kwa mara ya kwanza kabla ya kukuona. Na mpaka nilivyokuona ndipo nikakupenda kabisa. Nakupenda sana Felix. Nakupenda. Yaani mpaka natamani kwamba hata wewe ungekuwa ni jini ile upendo wetu usiwe na kikwazo, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Zena alizidi kutoa maneno hayo huku akiwa anatiririkwa na machozi. Alikuwa analia. Nilikuwa sielewi kabisa ni kivipi sauti yangu ilimsababisha asiweze kuyasikia yale ya wazazi wake. Nikabaki niko namwangalia tu. Akachukua mkono wangu wa kushoto na kuvutia kwake tayari kwa kuivesha pete ile. Alikuwa mwenye tabasamu pana katika uso wake. Ghafla ukatokea kama mlipuko na moja ya ukuta wa kuingia katika chumba kile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.